Serikali kuu na zile za kaunti zimetakiwa kuwekeza katika vituo vya afya ya akili kukabiliana na ongezeko la idadi ya wagonjwa wa afya hiyo ya akili. Wakiongea huko Mombasa, wataalamu katika sekta hii wamedai kuwa ukosefu wa vifaa hasa vinavyoweza kupima ugonjwa wa sukari kwa mgonjwa wa afya ya akili ni chache mno. Aidha, wametaka hamasisho zaidi kwani wengi wamejipata kutumbukia katika janga hili kutokana na hali ngumu ya maisha. Francis Mtalaki na maelezo zaidi kutoka huko Mombasa.
Ni katika hafla ya kutoa vifaa vya kupima sukari na magonjwa mengine kwa wagonjwa wa akili katika kituo hiki ambapo uhaba wa wataalam, vifaa na vituo vya kushughulikia magonjwa ya akili nchini imetajwa kama changamoto kuu.
Challenges ni baadhi ya vifaa ambavyo hapa hatuna. Tuna vifaa vingi ambavyo hatuna vya kazi ya hospitali. Kwa hivyo unakuta service nyingi tunapeleka Bomu wakati tuko tumelemewa, tunapeleka Bomu, Port Reitz ama Coast General.
That is going to assist us in a diagnosis of our patients in a various types of diseases, including starting from tumor markers. We are going to do hormones, that's fertility hormones. We are going to do also assist our diabetic patients also to get diagnosis using that machine.
Wadau hawa na wahisani wakiitaka serikali kuu na zile za kaunti kuwekeza ili kukabiliana na ongezeko la idadi ya wagonjwa wa akili. Baadhi ya sababu za kuongezeka kwa idadi hii ikiwa ni hali ngumu ya maisha pamoja na ukosefu wa hamasa ya mara kwa mara.
Many people are less fortunate. Ukiangalia, so many people do not know what they are going to eat the next minute.
Leo walikuwa wana shida za kiakili, hivi sasa ni good people katika society ambao wanashughulika na mambo yao ya maisha.
Wahisani wengine wameomba kujitokeza ili kukabiliana na suala hili kote nchini. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen.